Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Goodluck Asaph Mlinga, mbunge wa Ulanga, sasa aulize swali lake.
Mfuko wa Bima ya Afya wa Taifa ulianzishwa kwa ajili ya kuratibu na kusimamia matibabu kwa watumishi wa serikali, taasisi na mashirika ya umma nchini. Je, hadi sasa ni taasisi na mashirika ya umma mangapi yamejiunga na mfuko huo? Je, ni taasisi na mashirika ya umma mangapi hayajajiunga na mfuko huo? Naibu Waziri Dr. Hamis Kigwangalla anatoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Goodluck Araf Mlinga, mbunge wa jimbo la Ulanga, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Sehemu A. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ulianzishwa kwa ajili ya kuratibu na kusimamia matibabu kwa watumishi wa serikali, taasisi na mashirika ya umma nchini. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2017, idadi ya wanachama katika mfuko ni 792,987 kutoka wanachama 474,760 waliokuwepo mwaka 2012. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2001, mfuko umefanya maboresho mbalimbali ya vitita vya mafao na namna ya kuchangia kwa makundi mbalimbali ya jamii. Maboresho haya yamewezesha kwa kiasi kikubwa kuongeza idadi ya wanachama walio katika mfumo huu wa bima ya afya nchini na kufanya wanufaika kufikia 8%. Aidha, hadi kufikia tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 2016, idara za serikali, taasisi na mashirika ya umma zinazotumia huduma za bima ya afya za NHIF zimefikia 307. Idadi hii imetokana na jitihada za makusudi za kutoa elimu kuhusu umuhimu wa kuwa na bima ya afya kwa watumishi wa umma. Sehemu B, Mheshimiwa Naibu Spika, mashirika, taasisi na idara za serikali ambayo hayajajiunga na mfuko yapo 23 yakiwemo TRA, BOT, TANESCO, NHC, TPA, PSPF, LAPF, PPF, EWURA, NCA na GPE, na GEPF. Mfuko unaendelea na jitihada za kukutana na uongozi wa mashirika haya ya umma kwa lengo la kutoa elimu na kuwahimiza juu ya umuhimu wa kujiunga kama ilivyoainishwa katika sheria ya mfuko.
Mheshimiwa Goodluck Mlinga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza naomba nionyeshe masikitiko yangu kwa kiwango cha juu kwa waziri kijana kujibu majibu ambayo hayaendani na kasi ya serikali kwa sasa hivi. Haya mashirika ambayo ameyataja TRA, BOT, TANESCO, NHC, TPA, mimi mwenyewe binafsi nilitembelea wakati niko NHIF, lakini ni tofauti na anavyosema waziri sasa hivi. Je, katika michakato ambayo ishawahi kutokea nchini kwetu, mchakato mgumu ulikuwa wa kuhamia Dodoma. Rais alisema mwaka jana mwezi wa 7, lakini sasa hivi mawaziri wote wamehamia Dodoma. Je, ni nini kinashindikana mashirika haya ya umma kuhamia NHIF wakati ni kitendo cha muda mfupi tu? B, Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi yako ni shahidi. Wabunge tulipotoka mashirika ya private insurance kwenda NHIF tuliweza kusevu kiwango kikubwa cha pesa mpaka tukanunua madawati nchi nzima. Na kumekuwepo na ubadhirifu mkubwa wa pesa za serikali kwa haya mashirika ya umma through private health insurance. Je, serikali itakubaliana na mimi sasa hivi kufanya mchakato wa kuangalia kiwango gani cha pesa kinachopotea endapo serikali mashirika ya umma yataendelea kutumia private health insurance baada ya NHIF?
Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Kigwangalla, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba kwanza namshukuru Mheshimiwa Goodluck Araf Mlinga, mbunge wa jimbo la Ulanga, kwa maswali yake madogo mawili ya nyongeza. Na mimi kwa niaba ya serikali nitajibu kama ifuatavyo, kwamba kwanza naweka sawa Mimi sio naibu waziri kijana, mimi nishavuka umri wa ujana. Mimi ni mtu mzima na yeye bado kijana mdogo wangu, lakini mimi sio kijana, kwa hivyo mimi ni naibu waziri tu. Lakini kumjibu ni kwamba hakuna kinachoshindikana kwa mashirika kujiunga na mfuko wa bima ya afya wa taifa, na kinachofanyika sasa hivi ndani ya serikali ni mapatano baina ya shirika letu la NHIF na haya mashirika mengine, ambapo tunatarajia watakapokubaliana kama ambavyo katibu wa bunge amekubaliana na shirika letu la NHIF kuliingiza bunge huko, na haya mashirika mengine na yenyewe taratibu yataendelea kufanyiwa kazi kama ambavyo alikuwa akifanya yeye wakati ameajiriwa na NHIF. Aliendelea kuwashawishi kwa sababu sio swala la kulazimishana. Yeye amekuwa akienda kule kuwashawishi miaka yote ambayo amekuwa akifanya kazi kule, hakufanikiwa kuwaconvince wakajiunga na mfuko. Leo hii anataka tu hii miezi miwili mitatu tuwe tumeshawaconvince sisi. Kwa hivyo pengine mfupa uliomshinda yeye anatarajia sisi tutauweza kwa haraka zaidi, wakati yeye mwenyewe ulishamshinda. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, wataalamu wetu ambavyo kama alivyokuwa yeye mtaalamu wa NHIF wanaendelea kupatana na haya mashirika taratibu kuyashawishi yajiunge na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Sehemu yake ya pili, Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa hatujajua ni kiasi gani cha pesa ambacho pengine kinapotea kwa mashirika mbalimbali ya umma kuwa yamejiunga kwenye mifuko ya private health insurance na sio kujiunga katika mfuko wa bima ya afya. Lakini ninatoa rai kwa mashirika haya na mawaziri ambao wanayasimamia mashirika haya kutoa maelekezo kwenye mashirika haya, mchakato wa